Tumia ni nguvu. Mwambie mwenzako nguvu. Bwana asifiwe sana. Elija kama alisimamisha mvua miezi 3 na mbingu zikaitika. Bwana asifiwe sana. Na akasema kusinyeshe mvua miezi 3. Na unaweza simamisha mpaka jua na ukasema hili jua kanisa lisimame. Lakini haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na nguvu, Bwana asifiwe sana, utashinda kila kitu na utamiliki. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu na akupe nafasi ya kumiliki katika jina la Yesu. Mungu na akupe nafasi umiliki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio nakwambia hiyo crusade hudhuria. Hata mimi siku moja niliokolewa kwa crusade moja. Bwana asifiwe sana. Na nikamuona Mungu. Na kama nilimuona Mungu, ninaamini kwamba Mungu atakutana na mtu hapa leo kwa jina la Yesu. Mungu atakutana na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu za Bwana zitakuangukia na utafunguliwa, maisha yako yatakuwa. Bwana asifiwe sana. Madharau itaondoka. Mtu aliye na nguvu, madharau inakaa kando. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uko na nguvu ya kukomaa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine watatuma majini zao leo na kwa majini kama kutoka la nyumba kwa mwanao. Haleluya. Wengine wanatuma vitu vyao leo, navyo vitu vitawanyonga wao wenyewe. Kwa jina la Yesu. Wengine wanatuma mazingaombwe yao, na hayo mazingaombwe yatawamaliza wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Pokea nguvu mchana wa leo, uende utetemeshe kwenu kwa jina la Yesu. Pokea power mchana wa leo, uende utetemeshe kwenu. Kama wengine wanatumia mahirizi, mimi nakupatia power. Nakupatia power. Ninakupatia power. Ninakupa power. Ninakupa power. Wengine wakitumia majini, wewe pokea roho wa Mungu. Wewe pokea roho wa Mungu. Wengine wakitumia mizimu, madhabahu ya Jehova ikutetee, madhabahu ya Jehova isimame nawe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Akaomba anointing. Bwana asifiwe sana.